Max hawezi kuigomea Yanga bwana. Ni vile tu wachezaji wana demand vitu ambavyo wanaamini vinaendana na thamani yao. Na mimi kwenye eneo hilo huwa nawaunga mkono wachezaji. Mchezaji cha kwanza ndio ujitengeneze uwe na thamani kubwa. Maxi Mpia Nzengeli amefanikiwa kuitengeneza thamani ndani ya klabu. Hakuna mwana Yanga yoyote huko alipo ambaye anaweza akawa na mashaka na uwezo wa Max Nzengeli. Inawezekana kiuhalisia kibinadamu Max ana mapungufu kama walivyo na mapungufu wachezaji wote duniani, lakini ukizungumzia strength, ukizungumzia ubora wa Max, Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuja tangu msimu wa kwanza wakaonyesha ni wachezaji ambao hawakwenda kucheza Yanga kwa bahati mbaya. Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye hata sasa hivi ungemuuliza mwana Yanga yoyote angekwambia Max ni mchezaji ambaye klabu inatakiwa ipambane imbakishe. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji, yeye ameshatimiza jukumu lake la kutengeneza thamani ndani ya klabu, awaonyeshe kwamba mimi ni mchezaji ambaye nahitajika kusalia kwenye klabu kutokana na performance yake, licha ya kwamba msimu huu uliomalizika Max aliwahi kupata majeraha ambayo alimweka nje kidogo, lakini ukichukua performance yake, ukichukua msimu wa kwanza alokuja na msimu wa pili ambao umemalizika, ukitengeneza uwiano unamuona Max ame perform kwa zaidi ya 80%. Kwa hakuna namna ambavyo klabu inaweza ikasema tunamwacha Max. Yaani kwa Yanga ilikuwa ni rahisi kumwacha Chama kuliko kumwacha Max Mpia Nzengeli. Max atakusaidia timu ikiwa ina mpira, ikiwa haina mpira. Max ni miongoni mwa viumbe wachache ambao wanaenjoy kukaba. Yaani yeye mpira akiwa nao anaenjoy, akiwa hana anaenjoy. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitengeneza hivyo tangu akiwa kwenye uwanja wa mazoezi. Nyakati tofauti nimewahi kuzungumza na watu ambao wanahusika na klabu ya Young Africans moja kwa moja, na wanakuthibitishia miongoni mwa watu ambao wako tofauti ni Max Nzengeli. Ana programu zake binafsi kabla ya programu ya mwalimu kuanza ya mazoezi. Kwa hiyo ndio maana performance yake kwenye msimu wa kwanza na wa pili imekuwa na mwendelezo, kwa sababu haikuja kwa bahati mbaya. Mchezaji yuko motivated kwa sababu yuko kwenye klabu nzuri, lakini yeye mwenyewe ana nidhamu kubwa ambayo ndio imemfanya mpaka Max amekuwa na mwendelezo kwenye msimu yote miwili aliyocheza Young Africans. Mimi naamini jukumu la yeye kutengeneza thamani kama mchezaji amelikamilisha, na klabu ya Young Africans na kwa upande wao pia siamini kama watashindwa kutekeleza majukumu yao kwa mchezaji, kwa sababu miongoni mwa sifa za timu zinazokuwa bora duniani ni kuwa na uwezo wa kuwabakisha wachezaji wao bora waliofanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwa performance ya Max Nzengeli haiwezekani katika hali ya kawaida Yanga akamwambia Max nenda, labda kungekuwa kuna matatizo mengine. Kwa hiyo mimi naamini Max kuongeza mkataba ndani ya Young Africans alishaongeza muda mrefu. Ni swala la sisi kuja kutangaziwa tu watu kwamba sasa tunaenda kwenye public tunamtangaza Max ameongeza mkataba wa miaka kadhaa kuendelea kuitumikia Young Africans.
Hapo hapo Chisano, kuna ile dhana wanasema Yanga huwa inakuwa tayari ishawaongeza wachezaji mikataba, lakini wanatengeneza mazingira ya kusema kwamba tunapambana kuwashawishi, lakini wanakuwa tayari wamewaongeza. Kwa mfano kama Stephane Aziz Ki kwa msimu uliopita alionekana mkataba umeisha na hajaongeza mkataba. Kwa hiyo katika harakati za wao kupambana kushawishi wanachama wajiunge, mashabiki wajiunge kuwa wanachama wapya ili klabu iweze kujipatia fedha. Kwa mfano kama sasa hivi kuna issue ya tofali la ubingwa, kwa hiyo Ally Kamwe anavyokuwa sehemu anaongea na wanayanga, anawaambia ili klabu iweze kupata fedha ili tuweze kuwabakisha au kuwaongeza mikataba wachezaji hawa kina Max kina Pacome, lazima ninyi mjiunge, mjisajili kuwa wanachama. Pengine huwa wanakuwa tayari washamalizana nao, lakini wanatumia namna hiyo ili kushawishi wanachama kujisajili, na ni kama propaganda fulani kuonekana kama uongozi unatumia nguvu kubwa kuwashawishi wachezaji, lakini kumbe wanakuwa tayari wamalizana nao.
Hapana, mimi siamini katika hilo. Mimi naamini kweli Yanga huwa inapambana kuwabakisha wachezaji wake, na siamini kama hicho wanachofanya Ally Kamwe ni propaganda. Kiuhalisia klabu ya Young Africans mapato yao makubwa wanaotakiwa kupata ni kutoka pia kwa mashabiki ama wanachama wa klabu. Na issue sio wengine tu wajisajili, hata wale walioko wanatakiwa kulipia ada zao za wanachama. Kwa nini? Kwa sababu kiuhalisia Leo hii klabu haiwezi kuwa na misuli mikubwa ya kifedha kama nyinyi wanachama au mashabiki hamna mnachochangia kwenye klabu yenu. Leo hii hatuwezi kusema klabu inaenda kuwa kwenye mfumo wa mabadiliko ina 51% ambazo ziko kwa mashabiki, alafu wetu wasitoe ada zao za wanachama. Kiuhalisia mimi ninaamini inawezekana, iwe kwa kukopa, iwe kwa namna yoyote. Young Africans huwa wanapambana kuwabakisha wachezaji, lakini lazima ile pesa irudi. Inarudi vipi? Klabu haiwezi kutegemea tu matangazo ya wadhamini au ufadhili wa ghalibu. Lazima mashabiki wa play part yao, wala sio jambo la kutaka wafanywe propaganda. Ule ni wajibu wa wanachama au mashabiki kuwekeza katika timu yao. Leo hii jiuliza, anakuja mwekezaji anachukua 49%. Sasa wawekezaji let's say wako watatu wanne, wamekuja pale wanachukua 49% ambayo jumla yake let's say labda itakuwa kwa mfano ina thamani ya bilioni 100 kwa mfano. Sasa wakiangalia wao wametoa bilioni 100 watu wanne, ambao kila mwekezaji mmoja akatoa bilioni 25.
25.
Katika wanne wametoa bilioni 100, alafu wanaangalia mchango wa wanachama sasa. Mchango wa wanachama ambao wana 51% ambazo ni nyingi ukilinganisha na 49% za wawekezaji.
49.
Definitely hawa wanachama watatakiwa wawe na kiwango kikubwa cha thamani ya fedha kwenye uwekezaji. Yaani klabu labda ionekane ina thamani jumla ya bilioni 222, ambayo ukienda kwenye mgawanyo sasa unasema bilioni 100 ni ya wawekezaji wanne, bilioni 122 imetokana na ada za wanachama. Kwa hiyo hapo hata mwekezaji yuko confident, anajua pesa yake iko secured kwa sababu klabu yenyewe ina 51% inazipata kwa wanachama. Kwa anachokifanya Ally Kamwe ni kuwakumbusha tu wanachama wanapaswa kuwa na mchango wao wa kuongeza thamani kwenye klabu. Hilo namba moja. Namba mbili, Young Africans wao hawezi kuja kutoka wakasema thamani ya Young Africans ni bilioni 222 kwa mfano, kama mashabiki wenyewe na wanachama hawalipii ada za wanachama kwenye klabu, kwa sababu mwekezaji akija anataka aone valuation, thamani ya klabu. Unaithaminishaje klabu bila kuona wanachama wana donate, wanachangia kiasi gani? Lazima uone wanachama wanalipia fees zao shilingi kadhaa. Kwa hiyo thamani ya klabu ya Yanga itatafutwa kupitia vitu vingi ikiwemo na thamani ambayo inaongezwa na mashabiki. Kwa mimi siamini kama wanafanya kwa propaganda. Wanafanya vile kwa sababu kiuhalisia hizo pesa ambazo wanachama wanachangia kama ada yao ya kuwa hai kwenye wanachama wao ndizo zinasaidia operations nyingi za klabu, usajili, ukienda kwenye kuandaa maandalizi ya msimu ujao, kambi ya msimu ujao, kila kitu mchango wa mashabiki una nafasi yake. Kwa hiyo kwangu mimi siamini kama ni propaganda, isipokuwa Young Africans wanatambua kwamba ili wafike kwenye kilele cha mfumo wa mabadiliko lazima timu iwe na thamani, na thamani huwezi kuipata bila kuona mchango wao wanachama huko kwa kiasi gani.
Tukisalia kwa Pacome, performance ya msimu uliopita amehusika kwenye mabao 22, lakini amekuwa man of the match mara 8. Bila shaka Yanga wamelamba dume kumbakisha.
Wote wamepatana. Pacome kapata timu nzuri na Yanga wamembakisha mchezaji mzuri. Kwa sababu kiuhalisia unaweza ukawa mchezaji bora, lakini ukienda kucheza kwenye timu ambayo bado haijajipata, unawezekana ukaonekana una uwezo, lakini kuna muda huonekani. Let's say msimu uliomalizika, Elie Mpanzu licha ya kuonekana ni mchezaji mzuri, ametumia nguvu kubwa mpaka kushawisha umma uweze kumwamini kama Mpanzu ni mchezaji mzuri, na kwa sababu tu timu yake ilikuwa haijajipata. Kwa mchezaji anapopata kabisa, kwa mfano kwenye mechi yao ya mwisho waliocheza na Yanga, Mpanzu attempt moja tu alofanya kupiga shuti lilogonga mwamba, the rest hakuwa anaonekana kwenye matukio mengine.
Na kuna muda mwingine hata haonekani pia.
Sio kwamba Mpanzu mchezaji mbaya, lakini timu yake haijajipata, kwa mchezaji ana struggle kuonyesha kwamba yeye yuko active uwanjani. Tofauti na wachezaji ambao wanacheza Yanga, sometimes mfumo system ya timu inawasupport wachezaji kuwa bora zaidi. Leo hii mimi naamini Mzize akitoka nje ya Yanga, performance yake haiwezi kuwa ile ile. Lazima kuna namna system ya timu nyingine akienda ikiwa mbovu itamuathiri yeye hataonekana ana produce. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Pacome kapata timu nzuri kwa yeye kuendeleza career yake, lakini klabu imembakisha mchezaji mzuri kwa sababu lazima ubakishe wachezaji wako wazuri kama una malengo ya kufanya vizuri msimu ujao. Sasa wewe unamwachaje MVP wa ligi aondoke kwenye timu yako, anaenda wapi?
Labda kama mngekuwa bado mna mkataba naye na imekuja offer reasonable ambayo mnajua ina double value ya mchezaji ambaye tangu mmemsajili mpaka mmetumia mishahara kumlipa, mkipiga hesabu mnaona yes tuna faida nyingi, mnaweza mkamwachia. Lakini kama hana mkataba na mna malengo ya kufanya vizuri, Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye klabu haiwezi kumwacha kirahisi.
Umenikumbusha kitu Chisanga. Hivi tuzo lini? Ili niulize swali langu lingi.
Tuzo
Tuachane nazo.
Au wako bize na CHAN.
Ameniambia hapa MVP wa
tangu msimu uliopita tuzo huwa siku hizi wanafanya msimu unapotaka kuanza.
maana
Uendeshaji wake huwa zinatengeneza structure ambayo hata mtu mmoja asipokuwepo timu yao bado inaendelea kuperform. Pacome licha ya kwamba mimi nasema anastahili kwa MVP mfano wa ligi, lakini sio msimu mzima Pacome kaperform mechi zote alizocheza.
Sure.
Hapana, kuna mechi Pacome kacheza alikuwa wala haperform. Hiyo inatokea kwa wachezaji, lakini kwa kuwa timu yake anayocheza ilishatengenezewa system nzuri ya wachezaji, ilifika wakati Pacome anacheza kipindi kimoja tu, kipindi cha pili harudi, anaenda kukaa benchi, kwa sababu timu imejipata, ina system nzuri. Kwa hiyo timu ili iwe na hiyo system nzuri lazima isajili wachezaji wazuri na lazima iwatengenezee mazingira wale wachezaji wazuri wawe na muendelezo wa kuperform, ili ikitokea siku mchezaji ambaye anafanya vizuri siku hiyo hayuko on form, ana underperform, anacheza vibaya, wako wengine wana uwezo wa kuifanya timu ipate matokeo. Lakini hapa Tanzania ziko timu nyingi, mchezaji fulani akiumwa timu nzima imeumwa. Yaani timu haiwezi tena kuperform kwa sababu kuna wachezaji wawili watatu wamekamatika hiyo mechi, basi timu haitembei tena.
Yeah.
Lakini Pacome yuko Yanga, licha ya ubora wake, yeye kuna nyakati hajawahi kuperform kwenye ligi. Walikuwepo wako wanaume wengine wanaperform kwa niaba ya kuitumikia klabu. Kwa hiyo ili klabu itengeneze huo mfumo, lazima isajili vizuri, lazima iwe na walimu ambao wana uwezo mkubwa, kwa sababu kinachoifanya Yanga sasa hivi inatawala mpira wa Tanzania sio tu kwa sababu ina wachezaji wazuri, lakini pia imepitiwa hapo na makocha wengi wazuri ambao wameestablish mifumo inayoiongoza klabu. Leo hii hata ukimuona kocha mpya alikuja Yanga hatapata tabu sana, kwa sababu ana ripoti ambayo imeandaliwa na watu wengi wanaojua mpira wamepita kabla yake.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kuitengeneza system ikae kwenye vichwa vya wachezaji, na wala wachezaji wasio wanakaa wanasema hapa inabidi tutegemee maajabu ya Pacome ndio timu ipate matokeo. Wanaamini kwenye system ndio inaweza kuwafanya wachezaji wa shine, na ndio maana nakumbuka msimu uliopita Yanga wakati wanatolewa na Mamelodi Sundowns walikosa wachezaji wao wengi wazuri, likes of Pacome Zouzoua hakuwepo, Aucho hakuwepo
Aucho.
Aucho, yeah.
na Yokwasi pia hakuwepo.
Na Yao.
Lakini check the system, Maxi Mpia Nzengeli alicheza kama wingback, lakini timu mechi zote mbili iliwazuia Mamelodi wasipate hata goli moja kwenye dakika 180.
Nahisi kuna wakati Yanga ilichezaga na Rivers sijui Nigeria ikatolewa, ilifungwa kule nafikiri.
Ilifungwa hapa na kule.
Ehe, na kule ya mechi ya kwanza kabisa ile wanarudi rudi saa mjini. Ehe, wakaja hadharani na kukiri kwamba kilichowakosesha ni kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kutokana na ITC zao kuchelewa, kama au kina Aucho na
Juma Shabani, Aucho, Fiston Mayele wote hawakucheza.
Mayele, yes, hawakucheza. Nafikiri funzo lilianzia hapo. Kwa klabu zetu sasa, nini kifanyike ili kusiwe na utegemezi?
Wakaambia mzee, wewe ndio uingie kwenye mfumo wa chama sasa.
Kwa hiyo umeamua kuitaja.
Na uhalisia ulivyo, na hapo sasa ndio unapotofautiana Yanga na Simba. Yanga bwana, hata uwe mchezaji mzuri vipi, tena wewe hajaanzia kwa kina engineer back then huko.
Back then, yeah.
Niyonzima aliwahi kuwa na utovu wa nidhamu, akiitwa timu ya taifa kurudi anajichelewesha. Kuna kipindi ilifika akajivunja mkono, akajivunja. Wale Yanga akamwambia hebu kaa pembeni kwanza. Timu sina kina Kamusoko.
Alikuwa Jonas Tiboroha ndo mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga kipindi hicho.
Sasa sio kwa sababu tu yeye ni mtendaji, system na utamaduni wa Yanga ulivyo, wao huwa hawabembelezi mchezaji.
Yaani ni utamaduni wao, ni culture.
Unaona mchezaji mzuri kama Faisal, umeona Yanga walivyokuja kumrepay baada ya Faisal kutaka kuondoka, ni kama wamemfuta kwa sasa, yani wala hawamwazi sana kwamba ni mchezaji ambaye zamani alikuwa anaisaidia Yanga ikiwa kwenye nyakati ngumu.
Sure.
Yanga wana huo utaratibu wa kumpuuza mchezaji ili asiwe mchezaji mkubwa kuliko klabu. Haruna Niyonzima alikuwa ndio most valuable player wakati huo. Yanga waliamua kumweka nje, sio kwamba hawamlipi, analipwa mshahara kama kawaida, lakini akitrain kwenye mechi hapangwi na hayupo kabisa kwenye timu. Kwa hiyo Young Africans
Hata let's say tu Aziz Ki. Ingekuwa klabu ambayo haina moyo mgumu, kumwachia Azizi ni ngumu. Same to Mayele, kumwachia Mayele kipindi kile ni ngumu. Lakini unaona kuna ile spirit kwamba hii klabu ina brand yake, si unaelewa?
Umefika muda wa kuachana na wewe, tunaachana na wewe, tunaingiza pesa, maisha yanaendelea na tutampata mbadala wako. Kuna shida nafikiri kwenye taasisi nyingi za mpira, especially club nyingi zinashindwa kuwa na hali kama hiyo, kwamba ikifika wakati wanasema mwimbaji anajua muda gani wa kuondoka jukwaani ama stejini.
Stejini.
Inafika muda mwimbaji huyo anachelewa kuondoka stejini na inatokea madhara makubwa kwa sababu inashindikana kuleta watu wa aina yake katika nafasi yake.
Mimi nikikwambieni ukweli, miongoni mwa sababu zilizofanya Simba ikaanguka ghafla, manake Simba walitawala miaka 4 na mwaka ambao Simba inapata anguko, sio kwamba ilikuwa wachezaji wake wote wazuri wameondoka. Walianza walikuwa kina Chama, kina Mkude, wote walikuwa wako Simba, lakini wao walitokea tu wameanguka ghafla. Simba kama kuna tatizo walikuwa nalo kubwa na wasipolitibu litaendelea kuwameza, kuentertain wachezaji hata kwenye nyakati ambazo wachezaji wanafanya mizaha ambayo inaathiri timu. Mimi niliwahi kunakumbuka kipindi kile na kwenda kwenye mazoezi ya Simba, mchezaji kaja mazoezini, jana ametegea hajaja mazoezini, kesho yake kaja anamdanganya kiongozi kwamba gari yangu ilipata tairi zilibasti za mbele. Lakini sasa yule kiongozi anayedanganywa alianza kuendesha gari kabla ya mchezaji miaka mingi. Kwa hiyo anajua wewe ukiwa kwenye spidi tairi ingebasti, gari basi ingeanguka. Kwa hiyo anajua mchezaji alijivunja tu ajaje mazoezini.
Au kwa nini usingepark akaja na usafiri mwingine?
Kesho yake anaruhusiwa kuingia mazoezini. Kesho yake kaja na gari ile ile ambayo alisema limezingua.
Na tairi sio mpya.
Ndio maana nikakwambia
Na zilibasti.
Imekuja vizuri.
ndio maana nikakwambia
Ukitokea pembeni wewe unaweza.
kiongozi aliwahi kuendesha gari miaka mingi kabla yake. Na sio hivyo tu, kiongozi anakuambia kabisa mchezaji huyu na huyu na huyu ni wasumbufu kwenye klabu kwa nidhamu. Yaani kabisa anakuambia hawa wachezaji unavyowaona hapa hawana nidhamu ya kuja tu mazoezini. Sasa ni kwa nini unajua hawachukuliwi hatua? Ndio vipenzi vya mashabiki wa Simba huko nje. Kwa viongozi wanavumilia.
Kwa wanahengwa hengwa, wanalindwa lindwa.
Yaani viongozi kwanza wanachohakikisha ile siri isitoke nje. Kwa sababu ikitoka nje mashabiki wataanza kushout kuhusiana na wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema wachezaji wengi ambao wamechangia kuiangusha Simba walishirikiana na baadhi ya viongozi ambao wakati huo, wakati wako Simba, walikuwa wana entertain wachezaji ambao walikuwa wana tabia ambazo hazifai kwa maendeleo makubwa ya klabu. Leo hii kama kuna kitu Yanga wamekifanya ni kuondoa double standards kwenye timu. Leo hii mimi siwezi kuwataja kwa majina tu. Kuna baadhi ya wachezaji wameachwa msimu huu, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanawapa headache sana viongozi wa Yanga msimu uliomalizika. Mazoezini hawatokei kwa sababu ya starehe zao. Kwa hiyo jamaa walikuwa wanawapiga chini tu kimya kimya. Na nikuthibitishie tu, hakuna, sijajua kwa Yanga ile au sijajua kwa wachezaji wote wa Tanzania, ila kwa Yanga ile hakuna mchezaji Yanga anakula bata anaenjoy kama Pacome Zouzoua. Lakini the guy is so disciplined inapokuja kwenye swala la kazi. Yaani anastarehe kwa starehe zake, ila inapokuja kwenye swala la mazoezi Pacome Zouzoua anakuambia mazoezini hakosekani. Lakini mchezaji ambaye anapenda starehe, anapenda kula bata, lakini kwa sababu anajua timu haina double standards, yuko pale kwa ajili ya kufanya kazi.
Sawa, tutarejea hapa. Tunakwenda kwenye dunia mpya ya bata na raha. Yako mengi ya kimichezo ambayo tuko nayo. Nashon Patrick Mwambande, Irene Kilango, Peter Lugendo pamoja na Abdul Ghafari Chisano tuko hapa, kwa hiyo nakusihi usiondoke.
Utofauti kidogo Nation. Young Africans shida sio kuwa na namba 10. Young Africans solution ni kuwa na system ambayo itafanya timu endelee kupata matokeo regardless kuna namba 10 au hakuna. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu siku hizo wenzetu wamebadilika kidogo. Mpira wa kisasa hauchezwi kinamba kama zamani. Unajua zamani unaambiwa utacheza namba 7 kwa unajua unakaa pembeni tu.
Winga.
Wewe unacheza namba 10, wewe unajua kazi yako ni kushuka kidogo pale katikati ya uwanja, uchukue mpira uende golini. Lakini sasa hivi tuko kwenye mabadiliko makubwa ya mpira. Mpira wa sasa unaelekeza wachezaji kupewa maelekezo na majukumu, roles and instruction. Mchezaji roles and instruction kivipi? Mchezaji unaweza ukamwambia nataka role yako kubwa uwanjani ni uhakikishe namba 6 wa timu pinzani anatoka pale kwenye eneo lake asilia. Hiyo ambayo kizamani ilikuwa inajulikana ni kazi ya namba 10. Sasa hivi mpira wa kisasa unamtaka mchezaji atakayepewa majukumu hayo, anaambiwa bwana mtoe namba 6 wa timu pinzani kwenye lile eneo.
Utamtoaje? Roli yake ni kumtoa namba 6 wa timu pinzani kwenye eneo lake asilia ili aifungue defense ya timu pinzani. Hiyo ndo role, ndo kazi aliopewa, ndo majukumu. Instruction kwa maana ya maelekezo sasa, anatekelezaje huo mpango? Ndo anaambiwa bwana, nataka muda mwingi utokee kwenye half space, ucheze karibu zaidi na winga, ucheze karibu na flank ya kulia au kushoto. Uwe nyakati nyingine una drop deeper karibu kabisa na alipo fullback wa kulia au fullback wa kushoto. Hizo anazopewa movement hizo za kutembea aende wapi, hizo ni instruction, ni maelekezo hayo anapewa. Lakini role yake ni kuhakikisha anamtoa namba 6 wa timu pinzani kwenye eneo lake asili ili afungue njia kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo kwangu mimi mpira wa kisasa hautegemei namba, unategemea majukumu na maelekezo anayopewa mchezaji. Huo ndo mpira wa kisasa unavyotaka. Na ndio maana sasa hivi tunaona wachezaji hususan hao wanaotokea pembeni, mawinga. Kizamani walikuwa wanakaa kazi yao kupiga cross, siku hizi wao wanafunga. Mfano Pacome Zouzoua ni kiungo anayetokea pembeni, side midfielder, ama unaweza hata ukamuita winga wakati mwingine. Inategemea tu sikio kapewa majukumu gani na maelekezo gani. Nyakati nyingi wao huwaoni wakipiga cross. Muda mwingi unaona wakiingia kwenye box wanatafuta njia kuingia kwenye box wa assist au wafunge wenyewe. Lakini jukumu ambalo lilikuwa linafanywa na mawinga kizamani, muda mwingi siku hizi linafanywa na fullbacks, either wa kulia au wa kushoto. Kazi yao ndo kupiga cross. Lakini ukienda mbali kuna nyakati unamkuta hata sasa hivi fullback anakuwa inverted, hawi tena fullback per se, anakuwa inverted fullback, anaingia kwenye midfield.
Anaingia katikati pale.
Au unaambiwa bwana huyu atakuwa false back na anavunja anaingia ndani. Unaambiwa huyu atakuwa ni wing back, anacheza kama winga lakini kama fullback. Kwa hiyo mpira umebadilika, hautegemei namba tu. Sasa hivi mpira unategemea majukumu na maelekezo mchezaji anayopewa. Na ndio maana nitakupa mfano mwingine ambao inawezekana ukawa mrahisi kwa watu kuelewa. Cristiano Ronaldo alisajiliwa na Real Madrid kama winga. Wakati huo katikati mshambuliaji alikuwa Raul Gonzalez, nahodha wakati huo wa Real Madrid. Miaka ilivyokuwa inakwenda, evolution ya mpira inatokea, mabadiliko yanatokea, na Cristiano mwenyewe anapitia evolution. Cristiano akaonekana ni mzuri zaidi akikaa karibu na goli kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufunga. Lakini uhalisia Real Madrid mchezaji wao alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa kati ni Karim Benzema. Baada ya Raul Gonzalez kulikuwa kuna mtu anaitwa Gonzalo Higuain na mmoja akaja anaitwa Karim Benzema. Hawa watu wawili wamecheza kwenye kipindi kimoja na Ronaldo. Kwa nyakati tofauti hawa watu walikuwa wanajikuta msimu unaisha Ronaldo ndo anaongoza kwa magoli kuliko wao. Lakini kwenye karatasi unamwona Ronaldo kapangwa anatokea pembeni. Lakini kwenye score sheet tunamkuta Ronaldo amejitokeza mara nyingi. Ni kwa sababu yeye jukumu lake aliyopewa ni ahakikishe anafunga, anafungaje, anapewa maelekezo, anataka mpira unapoenda kwenye flank ya kulia kwa Dani Carvajal, wewe umeingia kwenye box, wala utapiga cross utafunga. Kwa hiyo mpira wa sasa hivi umetoka kwenye kumtegemea mtu. Ndio maana nikasema kama timu ikiwa ina system nzuri, hawategemei tena lazima winga acheze fulani au lazima tuende namba 10. Na ndio maana ukirudi hata kwenye uhalisia, kuna nyakati hapa Aziz Ki alikuwa anaanzia bench au hachezi kabisa. Yanga sikuwa inashinda. Kwani walikuwa na namba 10 mwingine pase kama Aziz Ki?
Inapata matokeo.
Hapana, walikuwa wana wachezaji ambao wanapewa tu maelekezo kwamba nataka ufanye movement za aina fulani, utafungua gap la wapinzani, utatengeneza nafasi au utafunga mwenyewe. Kwa mpira wa sasa umebase kwenye system, mfumo wenu unamuaccommodate mchezaji aweze kuwa na utashi mkubwa kiasi gani. Na ndio maana mpira wa sasa national utashangaa mchezaji timu nyingi hatakiwi kudribble sana. Anaambiwa dribble yani kwenye nyakati ambazo ni lazima udribble ndio kokota mpira.
Udribble.
Ila nyakati nyingi anaambiwa pasia, toa pasi. Ni kwa sababu mpira wa sasa unaamini kupiga pasi kwa uharaka kunasaidia timu itembee kwa haraka kwenda kwa wapinzani kuliko mchezaji mmoja peke yake. Kila saa akawa anao ana dribble. Ndio kocha anaweza mazoezi yameisha akamwambia achukua mpira akalale nao ili hamu iishe ya kukokota. Lakini kwangu mimi naamini kama Yanga watakuja na system nzuri zaidi ya msimu uliopita, Yanga wana uwezo wa kwenda kufanya vizuri, na ndio maana uliona Yanga wamemfunga juzi Simba pa mechi ya mwisho. Aziz Ki hakuwepo.
Hakuwepo ya.
Yanga ameshinda mechi ya FA dhidi ya wale Singida Black Stars. Aziz Ki hakuwepo. No Aziz Ki, no problem.
Na Chama alianzia bench.
Yes, ndio maana nasema system ya Yanga ndio inawafanya timu nyingi ziteseke, wala sio ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Sawa. Tukitoka hapo.